Kwamba tufanye nusra. Fankihu ma taba lakum minan nisai. Tulielezea agizo la kuoa kimsingi ni sunna, hiyo amri ni ya sunna, lakini inaweza ikafika katika wajibu kutokana na mazingira ya huyo anayeelekezwa kuoa, na inawezekana kuoa ikawa makuruhu kulingana na huyu mtu ambaye anataka kuoa, lakini nyenzo na utendaji na ushughulikiaji wa ndoa ikawa hana. Huyu kuoa itakuwa makuruhu, lakini agizo limekuja, fankihu ma taba lakum minan nisai. Na tulieleza katika darsa lililopita, neno ma au harfu ya ma inatumika katika lugha ya Kiarabu lighairi luqalai. Hapa haina maana kwamba wanaotakiwa kuolewa ni watu ambao wamekosa sifa hiyo, bali ma hapa imeelekezwa katika sifa, haikuelekezwa kwa dhati ya wanawake, bali imeelekezwa katika sifa. Mungu anatuambia tuoe kwa kuzingatia sifa ambazo twaba lakum, kwenu nyinyi zimekuwa nzuri. Tukajaribu kuzieleza katika darsa lililopita kwa mukhtasar hizo sifa ambazo zinaonekana na kupendekezwa kuwa ndiyo sifa nzuri za kuchaguliwa mwanamke kuolewa. Fankihu ma taba lakum minan nisai. Na tukaeleza Mwenyezi Mungu katika kubainisha mini ya bayani, hao wanaotaka kuolewa Mungu anawabainisha lazima wawe na sifa ya kuwa wanawake, ndio tu wanaostahiki kuolewa. Fankihu ma taba lakum minan nisai, min ya bayani kwamba sio yoyote anaolewa, bali anayeolewa ni shiti awe mwanamke. Minan nisai, tunaisema min ya bayani. Akatuelekeza mathna kwa maana ya ithnaini, oweni wake wawili, wa thulatha kwa maana ya thalatha, oweni wake watatu, wa rubaa kwa maana ya arbaa, oweni wanawake wanne. Na tulieleza kwa nini wametafsiri hivyo wanawazuoni. Ni kwa sababu yapo madhehebu, ijapokuwa si madhehebu yetu, katika neno mathna wao wametafsiri ithnaini ithnaini. Aliposema thalatha Allah vile vile wakatafsiri kwa maana ya sita hao, na rubaa wakatafsiri arbaa arbaa. Kwa hivyo ukichanganya unapata wanawake 18. Unaweza ukamsikia mtu kwa dunia hii anatangaza kwamba Uislamu umeruhusu kuoa wake 18 katika hilo dhehebu ambalo si katika madhehebu ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hivyo hilo si sahihi. Tumelizungumza kwa sababu dunia yetu ya leo watu wakiupata uchochoro ndio hujaribu kuutumia na kuuona ndio unaostahiki.